Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga kesho wanashuka dimbani kuvaana na Namungo huko mkoani Lindi. Sasa kwenye mchezo wa siku ya kesho, klabu ya Yanga imetangaza baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ukitazama orodha jinsi ambavyo ilivyo ni kama kikosi kizima. Zaidi ya wachezaji 11 wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hii hapa ndio orodha. Hebu twende nikutajie uweze kufahamu. Mchezaji Paul Godfrey mchezo wa siku ya kesho anakwenda kukosekana kutokana na kocha Nabi kutangaza kwamba hatoweza kumtumia. Lakini pia beki Abdalla Shaibu naye ni mchezaji ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kocha Nabi hana mpango naye kwa mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Adeyum Saleh. Adeyum Saleh tayari ameachwa na klabu ya Yanga na kuna taarifa kwamba amesaini kunako klabu ya Geita Gold, hivyo wameachana naye moja kwa moja. Hivyo mzunguko ambao unafuata atakuwa akikipiga kunako klabu ya Geita Gold. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yasini Mustafa, licha ya kurejea ndani ya timu, lakini bado kwa upande wa Nabi hajaonyesha kutaka kumtumia kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Yusufu Athumani. Yusufu Asumani bado kwa upande wake hajarejea kuwa fiti, kwani alipata majeraha alipokuwa mazoezini, hivyo bado ataendelea kuwa nje. Mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Tunafahamu pia msimu mzima uliopita hakuweza kuonekana kwenye kikosi cha Yanga, lakini licha ya kuwa fiti kwa hivyo sasa, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi hajaweza kumuunganisha moja kwa moja kwenye timu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo tangu asajiliwe kutokea ndani ya timu ya Dodoma Jiji amekuwa na wakati mgumu. Amekuwa ni mtu wa kupata majeraha mara kwa mara, hivyo imekuwa ni ngumu kuonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hivyo bado naye yupo nje. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunafahamu alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, jambo hilo likamfanya aelekee nchini Tunisia kutibiwa na sasa amesharejea ndani ya Bongo, lakini bado hajawa fiti. Hivyo kuna taarifa kwamba Yacouba Songne kuna uwezekano mkubwa akakaa mpaka miezi 5. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Heritier Makambo. Heritier Makambo, kutokana na ile idadi ya wachezaji kutumika wachache wa kigeni, ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kukaa nje kwa upande wa timu, hivyo atakuwa nje. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ditram Nchimbi, ambaye Ditram Nchimbi tayari kuna taarifa kwamba ameshaondoka ndani ya Yanga na amesaini kunako Geita Gold. Ya maana kwamba mpaka sasa hivi kwa upande wa Yanga Adeyum Saleh ameachwa pamoja na Ditram Nchimbi ambao wote wametimkia ndani ya Geita Gold. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Namungo. Tunafahamu pia ni mchezo mgumu sana wanapokutana Yanga na Namungo kutokana na hakuna ambaye amewahi kuondoka na ushindi kwenye michezo yote minne. Hivyo pia ni mchezo ambao unakwenda kutazama kuwa ni mgumu zaidi. Je, kwa upande wako pia unadhani kukosekana kwa wachezaji hao ndani ya Yanga kuna kitu ambacho kitakosekana? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.